Vya habari katika taarifa za KTN leo wikendi, tukitanguliza na taarifa ya tanzia. Biwi la simanzi limewagubika wanakijiji wa Kadinga, eneo bunge la Seme, kaunti ya Kisumu, kufuatia vifo vya watu watano jana jioni katika ziwa Victoria. Wanne kati ya watano hao walikuwa miongoni mwa waombolezaji waliomsindikiza mwenda zake kumzika babake hapo jana. Kevin Ogutu na taarifa hiyo kutoka Kisumu.
Ni katika boma hili ambako mazishi ya mwenda zake yalifanywa hapo jana. Mwanawe Eunice Achieng akisindikizwa na wenzake kutoka hospitali ya St Francis Kasarani kumwomboleza babake John Otieno Asweto. Na hapa mjane Pamela Otieno anatuelekeza katika kaburi la bwanake ambaye mazishi yake yalifanya maisha ya watu watano zaidi kupotea, huku waliokuwepo kwenye boma hili wakiwa hawana habari. Na kutoka kwa kinywa cha mjane,
Wageni walikuja hapa wengi, nikasikia neno inafanyika kwa baharini, na watu walikuwa napata nini, walikuwa naenda kwa baharini, walikuwa marafiki wenye wanafanya na msichana yangu huko Nairobi, wakakuwa wakakufa kwa baharini.
Mbali na Pamela, mojawapo wa waombolezaji Michael Maina Kibe alimpoteza dada yake kwenye ajali hiyo ziwani.
Na tunataka kusafirisha mwili mpaka Nairobi kwa sababu huko ndiye ameoleka na atazikwa huko. Tasafirisha kesho kwa sababu ya procedure ambayo inatakana ifuatwe. Kwa hivyo hatukuweza leo kwa sababu leo ni Jumapili na ofisi zimefungwa. Sasa tunaongojea kesho asubuhi tumalizane na serikali na barua ambazo zinahitajika, alafu tusafirishe mwili mpaka Nairobi.
Kilomita 3 kutoka hapa ni ufuo wa Arongo ambapo kifo kilikuwa kinawasubiri watano hao.
Watu wetu walitoka hapa kwa mbio na watungu miwili wakatoa mamama watatu na mtu mmoja na mtoto mmoja na yule aliyekuwa dereva mmoja. Wawili hawakujua walibaki wapi. Baadaye ndio waliuliza kwa wangapi, wanane, wawili hakuna.
There was nobody in the office, so the safety life jacket was in the office, but they went in the lake without safety jackets.
Uongozi wa kaunti ya Kisumu umetoa wito kwa wote wanaoingia ziwani Victoria kwa sababu moja au nyingine kuhakikisha wamevaa nguo rasmi za kuzuia kuzama majini. Kevin Ogutu, KTN News.
Na bila shaka mtazamaji, ni makiwa kwa majamaa na